Hamjambo nyote, mimi ni Alfadi na ningependa kuwakaribisha tena katika mfululizo huu mpya kuhusu sifa 7 za kwa nini Yesu ni mkuu katika Qur'ani. Kwa nini yeye ni bora kuliko Muhammad? Haswa tumeonyesha kuwa Yesu kwa mujibu wa Qur'ani ni neno la Mungu lililokuwepo kabla. Tumeonyesha kuwa Yesu hana dhambi, safi kwa kweli, hata mama yake alitukuka vile vile ukilinganisha na wazazi wa Muhammad. Na tumeonyesha kuwa inapokuja kwa Muhammad anakemewa na Mungu wake, kwa kweli anatishiwa na Mungu wake kwa kutoifanya kazi ile aliyopewa kufanya. Kwa kweli hana uhakika na hatimaye yake, na orodha inaweza kuendelea. Leo tukuonyeshe kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa muujiza sana kwa mujibu wa Qur'ani, bila shaka kuthibitisha maandiko ambayo tunaamini Biblia, lakini pia kazi ya Yesu katika Qur'ani inamuinua Yesu juu ya kila mtu mwingine, kwa hakika kumfanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Sam, karibu tena kaka.
Bwana wetu Yesu Kristo yu hai, ana enzi kuu ya milele na anaweza hata kutumia kauli zilizopuliziwa na uongo wa shetani ili kuwaleta watu kwenye ukweli mtukufu wa Injili ya Yesu Kristo. Na tutaona kwa sababu Qur'ani sio neno la Mungu wa kweli. Allah wa Qur'ani sio Allah wa kweli wa Biblia. Na ingawa ninaamini kuwa Qur'ani imeongozwa na shetani, alichokusudia shetani ni ubaya kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sasa akautumia ule ubaya kwa wema kuleta wokovu kwa Waislamu. Hata kwa picha hii ya Yesu bandia, huyu Yesu bandia alielekezwa na shetani inaonyesha yeye ni bora kuliko Muhammad. Bwana Yesu kwa roho ya ukuu anaweza kutumia hiyo kuwaleta Waislamu kwa Yesu wa kweli wa Agano Jipya, ambaye ni Kristo wa historia. Hivyo Wakristo wengi wanaotangamana na Waislamu tayari wanajua Qur'an inathibitisha mimba ya ubikira na kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyebarikiwa. Hata Yesu alichukuliwa mimba na kuzaliwa kwa Bikira Mariamu kwa roho. Sasa Qur'ani inasema wapi roho ilimsababishia Mariamu mimba? Ukienda kwenye sura ya 21 aya ya 91 ndani ya Qur'an na sura ya 66 aya ya 12 inasema Mwenyezi Mungu akampulizia Mariamu roho yake. Sawa? Ni wazi ili kumfanya achukue mimba ya asili ya kibinadamu, mwili wa kimwili wa neno lake Yesu uliomwingia na kuwa mwili. Na kisha katika sura ya 19 ya Qur'an aya ya 16 na ile 21 tunaambiwa hiyo Mwenyezi Mungu alituma roho yake kuonekana kama mwanaume kamili, kumtangaza kuwa nitakupa mimi roho inazungumza, nikupe kijana asiye na dosari. Sasa hapa katika sura ya 3 aya ya 47 ndani ya Qur'ani inasema hivi, sikiza vizuri hapa. Mariam akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu? Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu huumba apendacho, anapohukumu jambo huliambia kuwa likawa. Hii inasisitizwa tena katika sura ya 19 aya 20 hadi 21. Inasema hivi, akasema, nitampataje mwana hali mwanadamu yeyote hajanigusa, wala mimi si kahaba? Malaika akasema, ndiyo hivyo, Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi kwangu, na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu na rehema itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa. Kwa hiyo Yesu alichukuliwa mimba na kuzaliwa na bikira. Lakini zaidi ya hapo, Qur'an inahusisha miujiza fulani kwa Yesu, kwamba katika Qur'an wamenasibishwa tu na Mwenyezi Mungu. Yesu anafanya mambo ambayo Qur'an inamhusisha Mwenyezi Mungu tu na si kwa mwingine. Kwa mfano, katika sura ya 3 aya ya 49 inasema, na ni mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, mimi nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola mlezi wenu. Basi huyo sasa ni Yesu anasema kwamba na kuundieni kwa udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninawaponesha vipofu watangu kuzaliwa na wakoma, na ninawafufua maiti kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninakwambieni mnacho kila na mnachoweka akiba katika nyumba zenu, hakika katika haya ipo ishara kwenu, ikiwa ninyi ni wenye kuamini. Haya sasa, kabla sijasoma kifungu kinachofuata hapa, kinasema Yesu aliumba kwa udongo na akaumba ndege kwa udongo, kisha akampulizia ndege, yule ndege akawa kiumbe hai. Alipulizia uhai kwenye kitu cha udongo kisicho na uhai, alichoumba na kukitengeneza kikawa ndege hai. Si kwamba inasema tu kwamba anaponya wale waliozaliwa vipofu, anafufua wafu. Sasa anatoa changamoto kwa Waislamu. Yaani nataka nitoe changamoto kwa Waislamu ili wanionyeshe mtume mmoja ambaye anaumba kwa udongo na anapulizia ndani ya udongo na kuhuisha udongo huo na kufanya kuwa kiumbe hai. Nabii mmoja aliyewaponya wale waliozaliwa vipofu na kuwafufua wafu, aliyewaponya wale waliozaliwa vipofu na kufufua wafu hawa. Matendo ya miujiza yamenasibishwa kwa Mwenyezi Mungu tu katika Qur'an, na ambayo yataniongoza kifungu kinachofuata ambacho nataka kusoma sura ya 5 aya ya 110. Sasa nataka kusoma kifungu cha pili kinachosisitiza miujiza hii aliyonasibishwa Yesu peke yake miongoni mwa mitume. Inasema hivi: na pale Mwenyezi Mungu ataposema, E Isa bin Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokutia nguvu kwa Roho Takatifu, ukazungumza na watu katika utoto na utu uzimani, na nilivyokufunza kuandika na hikma na Taurati na Injili, na ulipotengeneza udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapulizia ikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wakoma kwa idhini yangu, na ulipowafufua wafu kwa idhini yangu. Sasa wewe mtaalamu wa Kiarabu, kitenzi hapa ni halaka, umba. Qur'ani inatumia kitenzi hiki halaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Yesu pekee. Kila wakati kitenzi kinapotumiwa kinatumika tu kwa kurejelea Mwenyezi Mungu na Yesu. Kwa hakika, je, si kweli kwamba mojawapo ya majina ya Mwenyezi Mungu ni El-Hal,
Kabisa. Kweli kuna watu wanajiita Abdul Halik.
yaani mtumwa wa Muumba?
Hiyo ni kweli.
Ndiyo. Sasa kwa hiyo hapa tena ni changamoto kwa Waislamu. Nithibitishie kuwa nimekosea. Kitenzi hiki halaka, nionyeshe kitenzi hiki kikitumiwa kwa yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu na Yesu. Badala ya Mwenyezi Mungu ni Isa peke yake anayesemekana kuumba. Kwa hakika katika Qur'an nitasoma sehemu moja tu katika Qur'an sura ya 15 aya 28 hadi 29. Nayo inasema, na Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura, basi nitakapomkamilisha na nikampulizia roho yangu, basi mwangukieni kumsujudia.
Huku ndiko kuumbwa kwa Adam.
Tazama, Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu kutokana na udongo, akaupulizia huo udongo na akauhuisha na akamfanya kuwa nafsi hai. Hivyo sawasawa na jinsi Yesu anavyofanya, kumfanya Yesu kuwa muumba mwenza na mtoa uhai pamoja na Mwenyezi Mungu, na kuonyesha kwamba kama Mwenyezi Mungu, Yesu anapumua roho ya uhai. Kwani nini kilifanya Mwenyezi Mungu? Alipulizia roho yake, na kwa roho hiyo akamfanya Adamu kuwa kiumbe hai. Na Yesu alifanya nini? Alipulizia uhai ndani ya kitu hicho cha udongo, ikimaanisha kwamba Yesu pia ana pumzi ya uhai na anaweza kuitoa roho inayotoa uhai
Amina. Na pia nataka kutoa maoni moja haraka kwa sababu marafiki zetu wa Kiislamu wanasema, oh, tazama inasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Neno hilo kwa Kiarabu bithillah. Sasa inawapa changamoto marafiki zangu wa Islamu, wanaambie ni wapi iliposema kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe alifanya miujiza hii kupitia Yesu? Kwa sababu haikusema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu au inasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndiyo maana yake. Najua kuwa Sam ana uwezo wa kufanya jambo, kwa hiyo nasema Sam, huu ni wakati wako, nakupa ruhusa, endelea na uifanyie. Sikusema Sam nitakupa mamlaka kuifanya. Basi Mwenyezi Mungu akatambua kwa mujibu wa Qur'ani kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya hivyo. Alimpa ruhusa kuweka muda. Tunakubaliana na hilo. Biblia inasema Yesu alifanya mambo kwa wakati ule ukamilifu wa Baba.
haswa, ambayo inaendana kikamilifu pamoja na Injili. Kwa kumalizia, tofauti na Yesu, Muhammad hakufanya muujiza hata mmoja. Ndiyo maana Waislamu wana hadithi ambazo zimekuja takriban miaka 200 baada ya Muhammad zinazomhusisha Muhammad na miujiza ambayo inapingana na Qur'an kwa uwazi kabisa. Na ngoja nisome tu aya chache ili nimalizie. Muhammad hakufanya muujiza hata mmoja kwa mujibu wa Qur'an. Hili naamini haliwezi kupingwa. Kinyume na hadithi za baadaye iliyosema kuhusu Muhammad kuwa mfanya miujiza. Sura ya 6 aya ya 37 ndani ya Qur'an inasema hivi: na wamesema, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuteremsha muujiza, lakini wengi wao hawajui. Sasa hii Haina maana kama Muhammad anafanya muujiza. Haina maana kwamba makafiri wangesema, mbona hakupewa ishara? Kwa sababu wangeweza kusema nimekupa tele tayari. Kwa ile sura ya 6 aya ya 109 inasema hivi: na waliapa kwa Mwenyezi Mungu kwa ukomo wa viapo vyao kuwa ikiwafikia ishara wataiamini. Sema, ishara ziko kwa Mwenyezi Mungu na ninyi hamjui kuwa zitapokuja hawatoamini. Kwa hiyo angalia kisingizio hapa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya miujiza, lakini jamani, kuna faida gani ya kukupa miujiza ya kufanya? Hata hivyo hawataamini. Marejeo mawili zaidi, sura ya 13 aya ya 7 inasema hivi: na wale waliokufuru husema, mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sasa hii haina mantiki Waislamu, kwa sababu kama alikuwa anafanya miujiza haina maana kusema kwa nini hatukuonyesha ishara kutoka kwa Mola wake mlezi, kwa sababu Muhammad wamesema hivi: nimekuonyesha ishara nyingi, hakika wewe ni mwonyaji na kila kaumu ina wa kuwaongoa. Sasa hatimaye sura ya 17 aya 59 nimeipenda hii. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza kwa nini hakupewa miujiza wewe Muhammad. Inasema hivi: na hapana kinachotuzuia kupeleka miujiza ila ni kuwa watu wa zamani waliikanusha, na tuliwapa Wathamudi ngamia jike kuwa ni ishara iliyo dhahiri, lakini walidhulumu kwake, nasi hatupeleki ishara ila kwa ajili ya kuhadharisha. Sasa ona udhuru Muhammad, tungekupa miujiza, lakini unajua nini? Watu wa kabla yako walikadhibisha miujiza tuliyoituma kwa manabii, kama hapa kwa watu watamu muujiza wa ngamia jike. Kwa hiyo kwa nini upoteze muda? Hatutasumbuka, hatutakupa muujiza yoyote, maana tunatuma miujiza tu ya kuwatisha watu. Kwa hiyo ama hatutapoteza muda wetu.
Kwa hiyo inaonekana kama Mwenyezi Mungu alikata tamaa juu ya watu.
Ndiyo, unajua nini mwanaume, nilitaka kukupa muujiza, nilitaka sana kukupa muujiza Muhammad, na hapa nilitaka, lakini unajua kwamba kila nilipotoa muujiza waliukataa. Kwa nini wapoteze muda wao?
Unajua uzuri kuhusu hili? Marafiki zetu wa Kiislamu wana hakika kwamba Muhammad ni nabii kama Musa
Muujiza wa Qur'an ni kwamba Muhammad hafanya miujiza na bado yeye ni nabii kama Musa.
kabisa. Kwa hiyo tumebakisha nini?
Tuna moja ya mwisho, na la mwisho litakuwa kwamba ikiwa Yesu hakutoka katika ardhi bali anatoka kwa Mwenyezi Mungu, alitoka kwa Mwenyezi Mungu kama neno lake, basi tunatarajia kwamba atarudi kwenye chanzo chake alikotoka. Na tazama, hivyo ndivyo hasa Qur'ani inasema, tofauti na Muhammad ambaye alikuja kutoka ardhini na amerejea ardhini.
Amina. Asante kaka, na asante sana kwa kuwa hapa pamoja nasi. Kuwa na siku iliyobarikiwa.